I go by the name Mwangi Elias, the youth leader DCP Nairobi County. Nataka kuongea maneno ambayo nilisikia ikiongewa na wale majamaa wa kutoka pale Rift Valley, maneno ya Uhuru Kenyatta. Nilisikia juzi ati wanalialia ati Uhuru amepiga simu moja, wote wanazunguka wakianza kusema ati hawatalipa Uhuru Kenyatta, wanajaribu kumtishia ati hawatamlipa pesa yake monthly ya monthly retirement. Mimi nataka niambie hii serikali ya William Ruto, hii ya Kasongo, niwaambie hivi kwamba hiyo pesa hata Uhuru Kenyatta haitaki, msimulipe hiyo pesa, chukueni mwende mjengee wale watoto ambao wanasomeanga chini ya miti huko kwenyu Rift Valley, muwajengee madarasa, mtengeneze barabara, mumalize banditry huko kwenyu. Uhuru Kenyatta need nothing from you. Na ati mnataka na ati simu moja mnalia. Kwani kama Uhuru anaongea siasa, wewe inakuashia nini? Uhuru ni Mkenya na Uhuru hata msidhania ati mtakuja hapa mtishie tishie Uhuru Kenyatta. Kwanza wewe Aaron Cheruiyot, wewe Aaron Cheruiyot senator, wewe ni mtu mjinga sana, wewe ni mtu mpuzi sana. Wewe juzi umetoka umekuja hapa umefanywa senator, kufanywa senator na chama cha Jubilee na serikali ya Uhuru Kenyatta, ukakuwa saizi mumemea kama Murkomen, banditry mzima wa interior security na goon wa interior security, ati sasa wanakuja kumtishia. Tuwawarn hivi kwamba Uhuru Kenyatta is not your type. Uhuru Kenyatta is not your character. Uhuru Kenyatta is not a silly man like you. Na tunaambia hivi, kazi yetu sisi kama watu wa DCP na ni kuwa youth leader, tulisema ni kutetea Uhuru Kenyatta, na bado hata mkiendelea kumtusi, tunawaambia hata msimulipe hiyo pesa yake, mpeleke huko kwenyu, mkatengeneze madarasa, mkatengenezea watoto wenyu madarasa wenye wasomi, mkatengeneze barabara huko kwenyu wenye wasomi. Na nikimaliza na hii mambo ya Irungu Kang'ata, naona kila mtu ati wameanza kulialia ati oh, mara Kimani Ichung'wah ati alisema ati walikuwa wamediscuss ati yeye ndiye atakuwa deputy president wakati wa impeachment. Mimi sina shida na hiyo. Kama kuna mtu saizi hatuwezi amini, hata kama Kang'ata alitaka kuwa deputy president, hata mimi ningetaka kuwa deputy president wakati impeachment. Hiyo haituhusu in one way or another. Sasa naona William ati watu wako umetuma watu wako ati wana attack Kang'ata, wanajaribu kumchafulia jina. Nataka nikuambie William, wewe William Ruto, huyu Kang'ata ni yule yule tu mwenye ulisema ni Kang'ata wa barua, ni yule yule tu mwenye ulisema yeye hata ukimtusi anacheka, ni yule yule tu mwenye ulisema kazi yake ni huyu ni mtu roho safi. So wewe wacha kulia. These are the same people that supported you, so that supported you in 2022. Now watu vyenye tu walikuwa wanakusupport, that the way they are withdrawing your support. Na wewe tulikwambia utaona moto. Sasa jana umekuwa Murang'a, nimeona umejifunza ingine, ati unasema ati nĩmũkenete, ati sijui mũrĩ kuo. Wacha upuzi, wacha ujinga. Sasa umejifunza Kikuyu ingine, unadhania sasa wewe unaweza kuja kutuconvince na hiyo mambo yako. Sisi tulisema hiyo mambo yako na hiyo uongo yako ya kanisa peleka kando. Sasa wale wajinga walikuwa kanisa walierevuka. Zile kanisa ulikuwa unasema ati nasikia ati jana William anasema achievement ya kwanza ati ya yule rais mwenye tunataka tuchague, ati anauliza watu, si nimejenga kanisa? Kanisa tunakula. Kanisa tunakula, wacha upuzi. Sisi wewe hatukukuchagua kama rais utujengee kanisa, tulikuchagua kama rais ututengenezee barabara, tulikuchagua kama rais ututengenezee economy, tulikuchagua kama rais ututengenezee railway, nini reli, tulikuchagua ututengenezee nchi, hatukuchagua utujengee kanisa. Kanisa inatuhusu aje? Wewe kwani wewe ni Yesu? Ati mwenye sasa tukienda kwa Mungu lazima tupite kwake. We don't need you. Na hata for the coming government na kila president mwenye tunataka kuchagua sasa hivi, hatutaki president mwenye ameokoka kama William Ruto. Tumeona heri warevi, heri mawazimu kama Uhuru Kenyatta, heri hata Kibaki alikuwa mlevi. Hawa watu wameokoka, they are hypocrites. Mtu kama William is the greatest conman. Mtu mwenye tulikuwa tunaona anatupeleka mbinguni. So mimi nikimalizia niseme wewe William, sisi kama watu wa DCP na my party leader niliona mnajaribu kurudishiana na yeye. Sasa nilisikia unajaribu kuongea maneno ya Rigathi Gachagua. We told you, na hata alikuambia tukua pale Umasaini, akakwambia William Ruto, Rigathi Gachagua atakufunza politics. You created your own monster. You created your own devil that will hunt you milele na milele. Thank you very much.